Ni muhimu sana kile unachokisema wakati upo chini, pale ambapo umeanguka, pale ambapo umepata hasara, pale ambapo umepata majanga, pale ambapo umefiliwa, pale ambapo matumaini yanaonekana yameisha, umeumizwa, umeachwa na majanga mengi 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 ambayo yanakuwa yanatokea kwa sababu hapa ni duniani na changamoto zipo. Lakini wakati sasa upo chini pale, umepigwa, umeanguka, unasema nini? Mwingine anasema mimi siwezi kuanguka, I give you time. Okay? Yes, lakini kuna wakati kama huo. So ni muhimu sana kile unachokisema wakati umeanguka pale chini. Ayubu anasema hivi, utakapoanguka utasema. Okay? Yani utakapoanguka utasema. Kuna kuinuka tena. Sawa? Ehe. Kwa nini? Kwa sababu alijua kabisa kuna watu ambao wao wakianguka kuna vitu vingine ambavyo wanaviongea, na vile vitu vinaathiri maisha yao na vinaathiri wao wasiinuke tena. Ni wangapi watangia waache wakasema sitaki tena habari za mahusiano, sitaki habari za kuoa, sitaki habari za kuolewa. Umeona? Na yale maneno yanaanza kumwathiri maisha yake kwa sababu ya hajazingatia ni nini anachokisema wakati amefanya nini, ameanguka. No, mwingine mioyoni mwao wakasema sitaki tena habari za biashara, bora nirudi tu nikaajiriwe nikawe mtu wa kawaida, kwa sababu nimepata hasara. Na kumbe ilikuwa labda hiyo ndio hasara yake ya mwisho, kwa sababu wengi huwa wanakata tamaa wakati wamekaribia kufika kwenye ile hatima, kufika mafanikio yao, wanakata tamaa. Kwa hiyo ni muhimu sana kile unachokisema moyoni mwako wakati umefanya nini, umeanguka. Ayubu anasema utakapoanguka utasema hivi, kuna kuinuka tena. Utakapopata hasara utasema hivi, kuna kuinuka tena. Utakapoachwa utasema hivi, kuna kupata mahusiano tena. Utakapoharibikiwa utasema hivi, kuna kutengenezeka tena. Wow. Unasema nini wakati umeanguka? Unasema nini wakati umeachwa? Unasema nini wakati umepata hasara? Unasema nini wakati matumaini yanaonekana kuwa yamepotea? Kumbuka, maneno yako wakati upo chini ni ya muhimu sana katika wewe kuinuka juu tena. Bariki.